Now, leo mtazamaji, tunaangazia hatua kadhaa za kuchukua unapopigwa kalamu. Yeah, ama kazi inapoisha, kufutwa kazi. Yeah, ndivyo unielewe. Ukweli tuseme papa hapa. Mtu anapofutwa kazi huwa anahisi vibaya sana. It is the worst feeling, and especially kama hukuwa umejipanga na hukutarajia kuonyeshwa mlango. Huenda hata labda kazi yenyewe hukuipenda vile, ila hali ya kuambiwa huduma zako hazihitajiki tena huwa inawalemea wengi kweli. Ndiposa ni muhimu sana kuzingatia hatua kadhaa za kuchukua hilo linapofanyika, kwani kuna wengi wameishia kutamauka, kujihisi bure, kujihurumia na hata wengine kupatikana na msongo wa mawazo kisa na maana kafutwa kazi. Uonyeshwapo mlango, ni muhimu kutambua huna budi ila kukubali matokeo, na muhimu zaidi kuchukua hatua kadhaa ili kurejea katika hali nzuri hata kimawazo, kwani kuendelea kujihurumia na kulia usiku na mchana kutakufanya hata ukose ujasiri wa kutuma maombi ya kazi mahali pengine. Basi ni muhimu kujua baadhi ya mambo unayoweza kufanya just in case kimeumana kazini na ukaambiwa ukanyage kubwa kubwa. Yeah, it happens anyway, God forbid. Kwanza, omboleza. Huu huwa ndio wakati bora wa kuhakikisha kuwa hisia zote mbaya kuhusiana na kilichokupata umezishughulikia vilivyo. Ni vigumu sana kutafuta kazi nyingine wakati bado unajihukumu, una hasira na kujiaibikia kutokana na kazi uliopoteza. Jipe muda fulani kuomboleza, kwani kufutwa kazi huvuruga mazoea yako ya kila siku. Kwa mfano, ulivyokuwa unajitolea kazini humo, uhusiano wako na mlokuwa mkifanya kazi nao pamoja, na mara nyingi hata kama it wasn't your dream job, still huwa unahisi kuna kitu ambacho umepoteza. Hilo halimaanishi uomboleze milele, hapana. Baada ya siku kadhaa sharti ufanye maamuzi ya kusonga mbele kimaisha. Tafuta kazi nyingine au pia anzisha biashara. It is possible. The grace is there. La pili, epuka kujilinganisha na wengine wanaoonekana kufurahia maisha huku wakiendelea na shughuli zao, ila hali kwako umepoteza kazi. Achana nao. Usiwafuatilie wengine wanaoonekana kuendelea na maisha yao kama kawa. Unapoanza kujilinganisha na wengine wanaoonekana kuwa sawa, and especially kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na kwingineko, kamwe hilo haliwezi kukusaidia kuyashinda mawazo yale ya kupoteza kazi yako. Ufanyapo hivyo basi, matokeo ni kutamauka zaidi, na hilo halikusaidii katika kusonga mbele kimaisha. Ikiwezekana, epuka mitandao ya kijamii kwa muda na ujizuie zaidi kufikiri wengine wanafanya nini wakati huo, kwani huo ni muda ambao unafaa kuutumia kujitafakari mwenyewe, sio kuanza kutafakari mambo ya wengine. Number 3, badilisha hali iliyokukabili. Yeah. Well, it sounds impossible, right? Ni muhimu sana unapofutwa kazi ubadilishe hali hiyo kuwa nafasi bora zaidi ya kujiendeleza. Eti kivipi unauliza? Soma vitabu vingi zaidi uwezavyo vinavyoelezea kuhusu watu waliopoteza kazi na jinsi walivyoweza kusimama tena. Usomapo vitabu vya aina hii, basi utaelewa bora zaidi kuwa kupoteza kazi haimaanishi dunia imefikia mwisho. Unachofaa kujua ni hali kama hii inapokupata, basi ni nafasi bora ya kukuwezesha kufanya maamuzi yenye hekima zaidi katika siku za usoni. Number 4, elewa kilichokwenda kombo. Unapofutwa kazi kwa sababu ya utenda kazi wako, basi hata kama hukupewa notisi, ni ishara kamili kuna mambo unayohitaji kushughulikia. Swali kuu ni je, unayafahamu kwa kiasi gani mapungufu yako? Ama wewe ni Mr. ama Mrs. Know It All? Yatambue mapungufu hayo, kisha epuka kubebana nayo kule mbele. Orodhesha sababu ambazo mwajiri wako kazitoa wakati akifanya uamuzi wa kukupiga kalamu, na pia mema aliyoyasema kukuhusu. Mema yaliyotajwa basi yakumbatie, na pia ulipokosolewa rekebisha, ili kusije kukaharibika tena katika siku za usoni kutokana na mapungufu yale yale. Number 5, tafuta maelezo zaidi. Maelezo haya huyatafuti kwa lengo la kusifiwa na kuhurumiwa. Hapana. Lengo ni kujua maoni ya uliofanya kazi kwa karibu na wao. Hata na hivyo, si kila uliyefanya kazi naye atakueleza ukweli. Kwa hiyo, tafuta maelezo tu kwa wanaoaminika. Waulize mapungufu yako wanayoyajua na pia ubora wako kikazi. Bila shaka kuna yale utasikia yakitajwa na zaidi ya mmoja, kumaanisha kuna ya kukumbatia ila pia ya kurekebisha. Wanapokueleza mawazo yao kukuhusu, usianze ubishi, mjadala na kupandwa na hasira. Usijitetee au uanze kuwalaumu na wengine. Lako hapo ni kusikiliza kwa makini. And I know it is difficult, lakini mwishowe kuna matunda haswa katika maisha yako yajayo kikazi.
Ya mwisho, andika barua ya shukurani. Hapa sasa. Well, hili halipendwi na wengi, but it is very very important. Unajua, unapokubali hali iliyokupata na kufanya uamuzi wa kusonga mbele, basi huwa unaanza kuona mambo kwa njia tofauti na ilivyokuwa siku ulifutwa kazi. Utashangaa hata wakati mwingine kugundua mwajiri wako alifanya uamuzi uliofaa kukupiga kalamu, na hata baadaye uje kuelewa mbona ilikuwa ni muhimu kwako kuondoka kazini humo. Ukimeza kiburi, itakuwa rahisi kuandika barua hiyo kwa kifupi tu na kutoa shukrani zako kwa muda uliopewa mahali hapo. Ni vyema pia kutaja ukihitajika kutoa msaada wa aina yoyote katika siku za baadaye, basi utakuwa tayari, kwani hujui mtakakokutana na katika mazingira gani. Na isitoshe, kushukuru tu ni bora zaidi kuliko kuchoma madaraja. Ni katika Siri ya Mafanikio. Yani,